Haya yanajiri huku watu 40,997 wakithibitishwa kupatikana COVID-19 tangu kisa cha kwanza kutangazwa humu nchini mwezi Machi. 34,429 wakipona na 920 wakiaga dunia. Lakini licha ya takwimu hizi, ubalozi wa Marekani umesifia mikakati iliyowekwa na serikali kukabili janga hili. Na sababu yenyewe,
They have, and I think Kenya has given the best that they have, and they've made a lot of great decisions. That is kept. Now remember, when this started, I was told that Kenya was going to lose 360,000 people.
anasema ni sharti wananchi wajichunge na kufuata masharti yaliyowekwa na serikali ili kupunguza maambukizi zaidi, kwani hadi kufikia sasa wataalamu bado wanaendelea kuvumbua mienendo ya virusi hivyo katika harakati za kukabiliana navyo.
We have to admit, we just don't know a lot about this already, even still today. But we're finding out more, and we're finding out more solutions, more cures, and hopefully we'll have vaccines soon.
Taifa la Marekani limetoa msaada wa maski 80,000 ili kuwasaidia wanafunzi waliorejelea masomo kujikinga. Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia Patrick Khaemba akisema ni hatua ambayo itapiga jeki vita dhidi ya tandavu ya COVID-19 katika kaunti ya Trans Nzoia.
Simple measure like a mask will protect you, but also protect the next person. Social distancing, sanitizing, those are measures that we know that are not even difficult to do.
Kaunti ya Trans Nzoia imeripoti visa 534 kufikia sasa, huku kutofuata masharti ikichangia ongezeko hilo. Wananchi sasa wametakiwa kuhakikisha wanafuata sheria zilizowekwa na serikali katika kudhibiti msambao wa COVID-19, huku wataalamu wakiendeleza kutafuta chanjo dhidi ya maradhi hayo. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.